Mashirika 14 yenye matatizo makubwa ya kifedha pamoja na kupata hasara hadi kusababisha madeni kuwa zaidi ya mitaji yao, yani debt ina exceed equity. Ukifanya debt equity ratio iki exceed 100%, maana yake una mikopo mingi kuliko mtaji wako, na hiyo ni dalili kwamba hali yako inakuwa dhaifu kidogo. Aidha, katika mashirika hayo mashirika 11 yana ukwasi hasi, yani negative equity. Ukwasi hasi, negative equity. Na kwa maana hiyo kuna mengine tuliona kwamba ilikuwa inajiendesha kihasara kwa miaka inayozidi miwili. Sasa kufuatia hali hii, either una negative equity au unakwenda kwa hasara zaidi ya miaka miwili, tumeona kwamba mashirika haya hayawezi kujiendesha bila kutegemea msaada kutoka serikali kuu. Hivyo ipo hatari ya kushindwa kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Na kuna jedwali namba 14 lililokuwa linaainisha taasisi ambazo zina hali mbaya ya kifedha. Sasa orodha na nimepewa hapa ile nilikuwa nimeulizia. Mashirika ni Baraza la Michezo la Taifa, Kampuni ya Ndege ya Tanzania, Mamlaka Maji Safi, Usafi wa Mazingira Lindi, TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli, Bodi ya Utalii Tanzania, Shirika la Maji Safi Dar es Salaam ya DAWASCO, Kampuni ya Maendeleo ya Nishati Joto TGDC, Baraza la Taifa la Biashara, Mamlaka Maji Safi ya Usafi ya Mtwara, Mamlaka Maji Safi Mwanza, Kampuni ya Usafishaji, Ujenzi na Ukarabati Miundombinu Umeme TANESCO, TTCL Pesa, TTCL Pesa, sio TTCL Holding Company, TTCL Pesa ina matatizo vile vile, Bodi ya Maziwa ya Tanzania na vile vile DAWASA. Hizo ndio taasisi ambazo tulikuwa tunasema zina hali mbaya. Eneo la kwanza katika matokeo ya kaguzi maalum ni lile ambalo linahusisha Shirika la Bima la Taifa, kwa sababu lilinunua mfumo usiofanya kazi ambao ulinunuliwa kwa gharama iliyofikia dola za Marekani milioni 3.59. Sasa shirika hili liliingia mkataba wa kununua mfumo ambao ulikuwa unaitwa Genesis tarehe 18 Juni 2012 kwa ajili ya kufungamanisha kazi kuu tatu za shirika hilo. Kazi hizo ni bima ya maisha, bima isiyo ya maisha na uhasibu. Hizo ndo functions tatu ambazo huo mfumo ulikuwa ufanye kazi, na shirika lilikubali na kupokea mfumo huo na kulipa kiasi hicho cha dola. Hata hivyo, ukaguzi wetu umebaini kwamba mfumo huo haufanyi kazi kikamilifu. Ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wapiga kura, yani BVR, ambao BVR ni nini? Biometric Voter Registration. BVR, Biometric Voter Registration. Just testing kama mnakumbuka hili jambo. Na jambo ambalo linaonekana onekana sana. Sasa ununuzi huu ulifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulibaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine hizi za BVR 8,000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, ambapo kati ya hizo mashine 5,000 kati ya 8,000 hazikukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye mkataba, hivyo kusababisha kutorandana kimatumizi na zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo awali na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa yani NIDA na Wakala wa Taifa wa Usajili, Ufilisi na Udhamini yani RITA. Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5,000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA, yani conversion, ili ziweze kutumika. Kwa hiyo gharama hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile tulibaini kwamba mzabuni alilipwa kiasi cha dola za Marekani milioni 72.3 badala ya dola milioni 72.15, kiasi ambacho kilikuwa bei ya mkataba, hivyo kuwa na ongezeko la dola za Marekani 148,243.73. Pia mafunzo kwa maafisa 15 wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakufanyika licha ya mzabuni kulipwa dola za Marekani 358,650 kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo unamlipa mtu training package alafu training haifanyiki na hakuna mtu anayeuliza. Kwa hiyo hilo tulisema ni jambo ambalo tulisema vile vile.